Mimi nachukua maneno ya Mzee Al-Jahzami.
Mhm.
Mzee Al-Jahzami bwana, nimekopa kutoka vichwani.
Umekopa leo kutoka visiwani. Aha.
Mzee Al-Jahzami bwana ana msimamo sana.
Mm.
Anasema mimi shughuli ambayo sijaalikwa eti tu kwa sababu kuna ubwabwa, siendi hata kidogo, hata kama huyo mtu mimi namjua, midhali hajanialika mimi siwezi kwenda.
Siendi. Lakini inakuwa pia moyo unauma kwa mtu ambaye unafahamiana naye alafu hakualiki.
Nitajipanga na mimi nitakuwa na shughuli yangu.
Ah, tatizo shughuli yako naangalia na umri.
Eh? Eh?
Wewe shughuli gani?
Afu alipiza.
Unalipiza hapo sasa.
Ah ah.
Wewe unataka kuleta malipizo.
Eh, eh. Sasa ngoja niseme, lakini mimi ni binadamu, moyo wangu una nyama.
Eh? Eh. Wewe ni binadamu na moyo kweli tunajua una moyo wa nyama.
Una nyama kwa sababu moyo wangu sio jiwe, au sio bana?
Mm. Mhm.
Kwa sababu kitendo cha kunyima wali afu mimi jirani yako, ina maana kwanza unajua kuna sheria za makosa ya jinai kwa mujibu wa nchi, lakini kuna makosa ya jinai ya maisha ya sisi wenyewe Uswahilini.
Eh.
Mojawapo ni kumnyima mwenzako mwaliko kwenye sehemu ambapo wali unapikwa. Sio vizuri, kwa sababu hamna shughuli ambayo utakuwa ugali. Sijawahi kuona.
Sikiliza maneno hayo.
Sikiliza maneno haya.
Ehe.
Sijawahi kuona sehemu shughuli yoyote wamepika nani ugali au wakakaribisha watu mafenesi ama kitu gani, sijawahi kuona.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa kuwa umepika wali na unajua pale kuna chakula ambacho ni chakula pendwa katika hata kwenye ukanda wetu wa pwani, maana yake ni kwamba umekusudia kulifanya kosa la jinai na kuharibu uhusiano wetu.
Eh. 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 Ha! Na uhusiano pia umeharibika hapo.
Kwa nini usinialike? Yaani mimi shida yangu kwenye swali hapa nauliza, kwa nini usinialike kwenye shughuli yako?
Eh. Usiniharibike. Eh.
Nishindwe mimi sasa mwenyewe. Bwana nilikualika lakini hukufika, labda kuna dharura au kuna nini, lakini kwa makusudi kwanza nitajifikiria kwa nini mimi nimemfanyaje?
Eh, kuja. Mm. Mm. Na wakati mwingine ni mtu ambaye mnaheshimiana alafu hajakualika.
Kama ameghafilika, na hapo kutokujua nao ni shida.
Ah, utajuaje? Eh, utajuaje?
Kujileta mwenyekiti kwenye shughuli za watu, unielewa vizuri, kujileta kwenye shughuli za watu wakati hujaalikwa inashusha thamani yako.
Mm. Ndio. Mm. Inashusha thamani yako kwa sababu ukienda ukavunja kikombe.
Ndio utambua uliitwa mzee.
Uliitwa. Mbona ya kierere? Unajua afu mtu mzima kuambiwa kierere sio jambo zuri.
Ya kelele kibaya sana che.
Eh?
Alafu hapo yani brother, mimi pamoja na umaskini wetu, lakini unaweza kula chakula chako nyumbani bana.
Mm.
Sio tunakula chakula cha jumuiya kwa sababu ya mapenzi.
Mm. Lakini donge ile mnakuwa nalo moyoni, kwa nini hajanialika?
Na donge mwenyekiti linabaki. Watu wengi wanashindwa kulielezea vizuri donge.
Mm.
Donge ni maumivu ambayo unabaki nayo kwamba mimi huyu jirani yangu amenionaje mpaka ameshindwa kunialika kwenye shughuli yake.
Mm. Mm.
Lakini kuna wakati mwingine mwenyekiti, kutoalikana kunasababishwa na maamiliano yenu.
Eh.
Maamiliano yenu.
Mm.
Yani nyinyi wenyewe mnaishije? Kwa mfano jirani kwa jirani hamuongei.
Eh.
Sasa hapo kutakuwa na ukaribishano gani?
Mm.
Kabisa kabisa. Yaani jirani kwa jirani kama hawazungumzi automatic hadi mtoto wa jirani huyu unakuta mama mtu anamwambia mwanae usende ukacheza kwa kina Tatu.
Eh. Ndio.
Kwa kina Tatu usije ukakanyaga, kwa sababu mama Tatu na mama yake Fatuma wana ugomvi.
Usie eh.
Kwa hiyo majirani hawa hata ikija kufanyika shughuli basi automatically shughuli hiyo hawawezi kualikana.
Mm. Ndio. Mm.
Lakini kwa swali lako kwamba mtu hujagombana naye inasikitisha sana.
Mm.
I wonder.
Inasikitisha.
Tunasema I wonder, nastaajabisha, yani mastaajabu.
Mm.
Kwa nini ufanye hivyo?
Mm.